Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nimeona nikujie na klipu hii isemayo serikali hata kama Mbarikiwa hana kikosi kazi, hata kama hawakufanya namna yoyote ya kutaka kusajiliwa wakahujumiwa, hata kama hawakufanya namna yoyote ya kutaka kusajiliwa kanisa lao kusajiliwa wakahujumiwa na watendaji wa ofisi ya msajili, hata kama hawakufanya jitihada za kutaka kusajiliwa, lakini mchango wa Mbarikiwa binafsi kwa taifa la Tanzania ama kwa jamii ya Watanzania ama kwa watu aliowahubiria, mchango wa Mbarikiwa na timu ya Kikosi Kazi ama kanisa la Kikosi Kazi cha Injili hawakupaswa kuchukuliwa hatua hizi ambazo aidha serikali kwa ujumla wake mumeagiza baadhi ya watendaji serikalini wamchukulie Mbarikiwa hatua hizi zilizopelekea mpaka kifo cha mwanaye kwenye mazingira hayo. Nitaelezea vizuri kifo cha mwanangu kwa sura ipi, nitaelezea vizuri, utanielewa. Nasema serikali, sijajua, inawezekana hao wanaochukua hizi hatua za kumpelekesha Mbarikiwa kwa sura kama hii, kwa vyovyote vile, aidha wanajua ya kwamba wana baraka zote za serikali yote, au wanajua ya kwamba hata serikali ikijua hatua tunazomchukulia Mbarikiwa itabariki, au wanajua ya kwamba serikali ikijua hatua tunazomchukulia Mbarikiwa na kanisa kwa ujumla la Kikosi Kazi, tutajua jinsi tutakavyoichengesha serikali na itakubaliana na hatua hizi. Wasingefanya hatua hizi. Kwanza pengine kabla sijafika mbali nielezee hatua za kupelekeshwa, kuumizwa, kupelekwa huku na kule zinavyohusiana moja kwa moja na kifo cha mtoto wangu ambacho kwa sehemu kubwa kimefanya nijue kwamba inawezekana kabisa sina uhalali wa kuishi na kuwa salama duniani. Ninakihusisha kwa sababu ya kwanza, usumbufu mkubwa ambao niliopitia mimi kufuatilia kusajiliwa kwa kanisa. Fuatilia vizuri, sitachambua vizuri hapa. Fuatilia vizuri katika clip ambayo nimesema bomu hatari, Mbarikiwa eleza nje ndani kuhusiana na lafu alizochezewa alipotaka kusajili kanisa. Mtoto wangu alikuwa ni mtu wa karibu ambaye alijua hatua zote tangu mwanzo mpaka mwisho. Gharama tulizotumia kufuatilia kusajiliwa kwa kanisa ni zaidi ya milioni 10. Zaidi ya milioni 10. Nenda Dodoma rudi, nenda rudi, lala gesti, lala hoteli, chakula, zaidi ya milioni 10. Hizo gharama mtoto alikuwa anazijua, alikuwa anaziona. Tukalazimika mpaka kununua uwanja Dodoma, kujenga nyumba ili kuwezekana tupunguze gharama za kulala hoteli. Moja ya kitu kilichotusukuma kilikuwa ni hicho, baada ya gharama nyingi kufanyika. Hizo gharama mtoto alikuwa anazijua na kujiuliza, baba, kwa sababu gani? Kwa ubaya gani? Na ili hali ameshajua taratibu za kwanza. Baada ya mazungumzo kulionekana ya kwamba hakuna tatizo we kusajiliwa hapa, hakuna, vigezo vyote umetimiza, lakini pengine tu kilibaki kigezo kimoja cha kujiongeza. Hicho tu, kifuatilia maelezo niliyotoa ya ukwamishwaji wa kusajiliwa, ukafuatilia nyaraka Za serikali, za ofisi ya msajili na nyaraka zangu mpaka mwisho. Fuatilia ile klipu, utafahamu ya kwamba tatizo halikuwa vigezo vilivyokuwa vinaanza sasa kutafutwa baadaye. Tatizo lilikuwa kujiongeza. Mtoto wangu alifahamu hiyo shida, gharama zile zote, aliumia mara kadhaa, kwa sababu kuumia kwa mzazi hasa anayependana kwa kiwango hicho, lazima mtoto adapt maumivu ya aina hiyo. Lakini nikienda tu kwa ukaribu, kwa mwishoni huku, tukawa tunasafiri naye kwenda Chato kwa ajili ya neno la Mungu na kuhubiri. Tukapata ajali eneo la Namparahara ambapo tairi mbili zote zilipasuka kwa wakati mmoja za nyuma, gari ikiwa kasi. Tukaanguka kiwango ambacho uharibifu wa ile gari walioona pale, kwa sababu ni kwenye beria pale Namparahara, walioona ajali ile kwa vyovyote vile walishangazwa sana na sisi kutoka hai. Lakini ajali hiyo hiyo inafanyika tu siku mbili tatu baadaye, ajali ambayo ilikuwa wazi kabisa katika mitandao ya kijamii, siku mbili tatu baadaye unapewa barua ya kwamba simameni kuabudu, hamruhusiwi kuabudu. Unajaribu kwanza kuoanisha hivi ajali hii, haya bwana sawa, ajali hii hivi hivi tu hivi, hii ajali hii, haya, kwa nini tukiwa kwenye maumivu makali tumeiba nini? Tumeharibu nini? Kama ni kuabudu bila kusajiliwa tangu 2018, tangu 2010 tunaabudu chini ya kanisa lingine mpaka 2018, 2018 mpaka 2022 tunaabudu bila kusajili. Tumeharibu nini ambacho mtu aweza akasimama nacho sasa kusema hapana, sasa mumeharibu sana? Kitu gani? Tulivyokuwa tangu 2010 ndivyo tulivyo. Kitu gani tulichokiharibu? Unaoanisha ajali mbaya kiasi hiki, mtu analeta na sharti la amtakii kuabudu. Pana nini nyuma ya ajali? Ajali ilikuwa inatafuta nini? Wasiwasi ni akili. Huyu mtu hiki kinachoanza, fungeni kanisa, hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukasema ajali hii. Haya bwana, sawa, ajali imefanyika siku mbili tatu, hamruhusiwi kufanya ibada. Okay, haya, hebu hamjakaa sawa. Unaona hatua zinachukuliwa za dhati kabisa. Fungeni hapa, fungeni, asionekane mtu hapa kanisani, asionekane mtu, asionekane. Tunakosa gani? Hamna, asionekane mtu. Hamjakaa sawa, mtoto anaumwa, anaanza kuumwa, mtoto anaumwa, ripoti polisi, wakamatwe hawa, wakamatwe hawa. Mtoto inatakiwa kufunga kanisa, wakamatwe. Mwenye mamlaka moja akahoji, wamekosa nini? Mbona hata barua hii mnayosema mmewafungia hamjaandika kosa, wamekosa nini? Wakamatwe tu, wakamatwe. Hapo mtoto anaumwa, mtoto anaumwa, bado wakamatwe. Nini kinatafutwa? Nini kinafanywa? Wakamatwe, mtoto anafariki, mtoto anafariki, kesi iko hapa masaa 48, fungeni kuabudu, msionekane tena. Nasema haya, hatuta laumu kwa sababu mimi laumu zozote za mtoto, nani kahusika kwa njia yoyote, ingekuwa narudi ningeweza kupambania, lakini kama ni kurudi atarudi tu kwa uwezo na nguvu ya Mungu mwenyewe kama atataka hivyo, na wala si kwa sababu mtu huyu ka toa ushirikiano kwamba kuna namna yoyote imehusika. Sitaki uadui wa aina hiyo, ila nasema na nisije nikawekewa maneno wakati sina uwezo wa kusema. Hiyo ndio maana nasema nimepoteza mtoto kwenye mazingira haya. Lakini narudi kwenye mada yangu muhimu kwamba serikali hata kama Mbarikiwa nisingefanya Forum, nisingetafuta kila njia kuweza kusajiliwa kwa matendo mema ambayo yametendeka, yaliyofanyika katika jamii kwa sababu ya uhubiri niliyohubiri, msingenichukulia hatua hizi mlizonichukulia, ama msingebariki hawa wanaonichukulia hatua hizi, kwa sababu mimi naamini yeyote mwenye dhamana ya kufanya maamuzi, umeshasikia mazungumzo nayo niliyoyazungumza tangu mwanzo mpaka mwisho. Na kuna watu wanasema hata kama serikali ingetaka kukuhurumia kwa kuwa umeongea sana, haiwezi kukuhurumia. Okay, sina maana nataka kuhurumiwa. Sitafuti huruma ya mwanadamu. Ninaongea kwa sababu dunia, hata mimi nikiondoka, itaendelea kuwepo. Wanadamu wawe wanafahamu, kwa sababu sehemu kubwa ya watu wanakufa na mambo moyoni. Hata watu wakimwangalia mtu huyu kaondoka duniani, wanaanza kusema ila kafa na mambo moyoni. Mimi nimeongea sana hivi, sitafuti huruma ya mtu. Natafuta kama aliye na mamlaka ya kuamua katika serikali anaweza kapima mambo kwa haki, aamue kwa haki, sio kwa huruma, kwa kunihurumia, kwa sababu hapa sijaiba. Kwa sitafuti huruma ya mwanadamu. Wewe unayesema ukweli, hata kama ungekuwa na haki, lakini kwa hivyo unavyoongea sana, lazima wanaweza wakanyamaza. Wanyamaze tu, wanyamaze tu, wanyamaze. Mimi sikuwa natafuta huruma, sitafuti huruma. Ninaongea ili nitakapokuwa sipo, msiseme nimekufa na mambo moyoni, nimeondoka na mambo moyoni. Nimetaka niweke wazi hayo, sikuwa kuchukuliwa hatua hizi. Sasa baadaye nimekuja kugundua ni kwa nini hamjaona thamani na maana lolote nililolifanya. Ni kweli pengine jambo moja ambalo nimewakwaza nalo pale ninapoweza kukosoa utapeli aidha wa manabii, kwa sababu baadhi ya watendaji serikalini mnaamini sana vitu vya uganga uganga. Kwa hiyo ule utapeli wanaofanya hawa wanaoita manabii ni vitu ambavyo kwenu havitakiwi kukosolewa. Pengine hilo ndo nimewakwaza, na mengine ambayo naweza nikashauri kwamba uendeshaji huu, matamko haya yana madhara kwa watu ninaposahihisha matamko fulani ya mamlaka. Pengine hayo ndo nimekuta yakioanisha na swala la haujasajiliwa. Yani kuna wakati nimeshtakiwa kwa unakashifu serikali, baadaye nikasikia sijui imepinduliwa ni tu unaendesha taasisi bila kusajiliwa. Ikumbuke hoja yangu, pointi yangu ipo, hata kama sijasajiliwa, lakini mchango wangu kwa jamii ningepaswa kuungwa mkono, sio kuchukuliwa hatua hizi nilizochukuliwa ambazo mwisho wa siku zimepelekea mtoto wangu kufariki katika mazingira haya ambayo kwa kipande kikubwa unayetaka kunifunga, kunitesa zaidi, kwa sababu una sheria inayotaka ikufanye, inakuunga mkono kufanya hivyo na kuruhusu tu fanya unayotaka kufanya. Fanya kwa hapa, hata usipofanya bado mimi niko jela, kwa sababu sasa nadhani eneo pekee ambalo litakufariji sana, litakufariji ni huyu akalalemo jela. Sijui uko jela utafaidika kiasi gani, na baadaye huenda akilala kule tutapata pengine vingine, atakapoumia umia na hivi na hivi anaweza akatoweka. Kwa kweli hata hapa nimetoweka, hata hapo unaponiona hapa unaye yani hatujui tunaweza tukamfanya, umeshanifanya haya ninayaongea tu ili nisiondoke nayo huko ambako baadaye alikokwenda mwanangu, nisije nikaondoka nayo, niaache hapa dunia na wanadamu na Mungu awe anajua ya kwamba wanadamu fulani wamewahi kufanya hiki, na inawezekana Mungu atawapongeza sana, kwa sababu ndio maana amenyamaza, hajachukua hatua zozote juu yenu. Inawezekana kuna watu watawapa vyeo vikubwa sana, kwa sababu ya hatua hizi mlizonichukulia. Lakini hoja yangu, clip yangu kwa leo nasema hata kama sikufanya taratibu za usajili kabisa, sikufanya kabisa, nikahujumiwa, hatua nilizochukuliwa hazikuwa za kuchukuliwa. Kitu ambacho nimekuja kugundua hapa karibuni ni kwamba kumbe ni vigumu sana, hakuna kanisa, ni vigumu sana kuona kanisa ambalo linabadilisha watu tabia. Kumbe makanisa yaliyopo sasa, ndio maana nimekuja kushangazwa na kushtushwa na comments fulani kwamba mwambie Mbarikiwa aache maigizo, aache kusema watu wameacha bangi, wameacha madawa ya kulevya, wameacha pombe, wameacha ukahaba kama njia ya kuwa kinga ili aonewe huruma. Aache maigizo. Jamani, naigiza nini? Mbona ni kama, mbona mi naona ni kweli wameacha. Wameacha bangi, wameacha wizi, wameacha ukibaka, wameacha madawa ya kulevya, wameacha pombe, wameacha ukahaba. Mbona mimi na jamaa zao na ndugu zao sasa aache maigizo. Nikaja kugundua kumbe makanisa sasa, ili liwe kanisa, halishughuliki na kubadilisha tabia za watu. Kanisa sasa inashughulika na kukusanya mali za watu kwa njia kinachoitwa sadaka, mafungu ya kumi na michango. Haliwezi, kanisa halina mamlaka, halina uwezo. Hakuna kanisa linaloonekana linabadilisha tabia za watu. Sasa we Mbarikiwa, utabadilishaje tabia? Utabadilishaje tabia za watu? Utabadilishaje? Maigizo hayo, maigizo hayo. Nimetaka niwaambie kwa nini makanisa ya sasa hayabadilishi tabia za watu na kwa nini mimi nimebadilisha tabia za, kwa sababu makanisa ya sasa kwa sehemu kubwa nikatoe sadaka, endelea na tabia yako ile ile. Katoe sadaka, fungu la kumi, imba kwaya. Baadaye nikagundua kwamba pia mpaka kumbe kuna waimbaji mpaka akitumia madawa ya kulevya ndo anaimba. Kuna mhubiri mmoja ambaye alilewa tila lila, akilewa ndo anahubiri. Wakasema sasa wewe, mpaka waimbaji wanatumia madawa ya kulevya, wanatumia kapombe, tumia tukonyagi, wanaimba. Wahubiri wanapiga pombe, wapo wanaopiga bangi wanahubiri. Wewe ukabadilishe watu ambao sio wahubiri, utawezaje? Maigizo hayo, unatafuta huruma ya serikali. Hapana, sitafuti huruma. Kama kuna mtu wa serikali ataamua chochote, amue, kwa sababu kama ataona kuna haja mwenye haki kuishi duniani na kuishi salama, kama ataona, kwa sababu sasa hivi nasikia ni sheria anavyoitafsiri, anayetaka kuitafsiri ndiyo inayokupa uhalali wa kuishi. Kwa mfano, sheria inakwambia ukitaka kuache salama, tii masharti ya kusajiliwa, ambayo baada ya kuyatii haya itakuwa vigumu wewe kuishi kwa haki. Tii haya, itakuwa vigumu wewe kuishi kwa haki, kwa sababu haya masharti ili uyatii lazima ukosane na Mungu. Tii haya masharti. Somea Biblia ambayo watu wa Mungu kwenye Biblia hawakusomea, ila tii. Ukishasomea, kwa sababu anajua ukishasomea lazima utu ukutoke. Usiposomea Biblia hatukusajili, na ukisomea tunajua tu kabisa itakuwa vigumu kuwa mwema, itakuwa vigumu kuwa wa haki. Kwa sababu leo ukiniambia waliosomea tu, onyesha ambao tabia za watu zinabadilika. Utaona wanavaa minguo mirefu, lakini wizi uko pale pale, ukahaba uko pale pale, mambo mabaya machafu wamejichanganya, vingine vinavaa utafikiri vimapepo vimetoka kuzimu, lakini ndo vinaimba. Hata nyie mkiangalia mnasema kwamba kwa kweli hata misibani watu hawavai hivi. Wakati mwingine watu yako makanisa watu wanavaa hata baa, hata vilabuni, hata bungeni hamuingii vile, hamuingii vile. Hata mahali penye matukio fulani ambayo rais yupo watu hawaingii vile. Lakini imagine kanisa, Mungu Na rais, nani anayetakiwa watu wangevaa kwa star? Lakini yako mavazi watu wanavaa makanisani, bungeni hawaingii nayo, misibani hawaingii nayo, Ikulu hawaingii nayo, mahali penye tukio ambalo rais, hata wanamuziki hawa wanavaa uchi uchi. Pakiwa na tukio ambalo rais yuko pale, unakuta wamejitahidi kuvaa nguo ndefu kidogo. Lakini leo inaitwa hilo ndo kanisa lenye sifa za kusajiliwa. Sheria inatambua kanisa hilo. Sheria haitambui kanisa ambalo watu watabadilika tabia, na tutakuwa tunaona uvaaji wao, tunaona kuishi kwao, tunaona tabia zao. Hilo kanisa hatuwezi kulitambua. Wakasomea, kusomea madhara yake ni haya, matokeo yake ni haya, ni uvaaji huu. Ni watu hao asubuhi wanakuwa kanisani, jioni wanakuwa baa, jioni wanakuwa mita kuiba. Sheria inasema. Ndio maana wakati mwingine nishawahi kusema, ukishaona mtu anasema sheria inasema, jua na roho mbaya, kwa sababu utu uko juu ya sheria. Hata kama sheria ingekuwa inasema, ingawa sio sheria inayosema hayo, sio sheria inayosema. Andika katiba ambayo kama mtatofautiana mchungaji au kiongozi, kama alijenga mali zozote, nyang'anya zile mali. Andika katiba hiyo hivyo. Usipoandika hivyo usajiliwi. Sasa nije kwenye pointi. Kwa nini Mbarikiwa watu wanabadilika? Kwa nini wanabadilika vya ukweli? Tumetumia njia ya Biblia hii kuwabadilisha watu. Hawezi kubadilika kwa namna ya mahubiri yalivyo sasa. Hawezi kubadilika kwa namna ya ibada zilivyo sasa. Sasa hivi wahubiri hukusanya watu ili tu wakusanye mapato, watu waondoke wakaendelea tabia zao. Lakini sisi Kikosi Kazi tunakusanya watu ili tuwasaidie, tuwakumbatie, tuwaonyeshe njia nyingine hata kwa gharama kubwa. Moja ya njia tunayotumia ni kukusanyika kila siku kujua maendeleo ya mtu, kakutana na nini, kakwama wapi, amekula hajala nini. Ukiangalia hapa chini hapa, ukiangalia hapa nimeweka picha hizi. Hizi picha tunakutana kila siku saa 3 usiku mpaka saa 5. Waulize majirani walioko hapa. Tunakutana kila siku saa 3 mpaka saa 5. Baada ya hapo mtu anaendelea kuomba, kama atalala kanisani hapo hapo. Kabla ya saa 3 anaendelea kuomba. Yaani kila baada ya kazi huwa tunakusanyika. Nia ya kukusanyika ni ili kila mmoja aseme kawezaje kuishi vizuri na jamii, kakwama wapi, ameshindwaje kula chakula leo. Kuna wakati tunapika chakula pamoja hapo, tunakula pamoja. Kuna wakati tunagawia mtu chakula ambaye ameshindwa, ili asije akapata ushawishi wa kwenda kufanya mabaya akitafuta kujinusuru na kujiokoa huko. Tunakusanyika kila siku kuonyana, kufundishana, kuelekezana, kupeana matumaini kila siku. Hiyo ndio njia ambayo watu wanabadilika. Kuna watu tunawajengea nyumba, tunawapa nyumba wakae bure. Mbarikiwa, mimi na mke wangu tunaishi maisha ya shida, na wengine wanaokuja kanisani wanaanza kujifunza kwetu ili tujaribu kuwasaidia waliokuwa vibaka, waliokuwa wezi, waliokuwa machokola, waliokuwa matapeli, waliokuwa wanajiuza. Tuwashauri, tuwashawishi. Kule kuongea nao kila siku ndiko kunakofanya wajue inawezekana. Kule kuwa karimu nao kila siku ndiko kunafanya wajue inawezekana. Hiyo ndo njia ambayo hauwezi ukaikuta kwenye makanisa sasa. Ndo maana hawabadiliki, hawabadiliki. Siku hizi mchungaji tu ndo wa kupiganiwa na kujipigania na wazee na makatibu. Kila anaposimama mchungaji hajala, mchungaji ana suti, mchungaji ana gari, mchungaji ana hiki, mhubiri ana hiki. Jamani, mhubiri anatakiwa kusafiri, mhubiri anatakiwa ada za watoto. Lakini sisi ni tofauti. Sisi tunapokutanika tunahoji kila mtu maisha yake. Sababu gani? Kwa nini watu Kikosi Kazi wanabadilika? Kwa nini watu Kikosi Kazi wanabadilika? Nimeshangazwa sana, aache maigizo, wanabadilika wapi?
Nikagundua kumbe makanisani watu kweli hawabadiliki. Wanaenda tu kutoa sadaka na kuvaa anavyotaka kuvaa, kuishi anavyotaka kuishi. Mhubiri hana la kufanya juu ya, kwa sababu kazi ya mhubiri yeye anachotaka ni uwepo wako wewe na sadaka yako wewe na mchango wako wewe. Lakini sisi kikosi kazi tunabadilika kweli. Nasema serikali, hata kama tusingefanya mchakato wowote wa kusajiliwa, tukahujumiwa na ofisi ya msajili na wafanyakazi, masekretari, kwa sababu pale walikuwa wanatazama kama kimbwa, sijui unakalishwa kwenye benchi hapo masaa 4 5, fanyia kazi, unapewa katiba zako, karekebisha. Jamani, nilete basi soft copy turekebishe hapa, tukienda kuprinti tuprinti wakati mmesha kubali. Hapana, karekebisha huko, kaleta hard copy, unaleta hard copy, usilete moja, lete tatu. Ukileta tatu, leta ukiwa umebind, zilete hizo. Ukileta zile tatu, unakaa hapo kuzisubmit, unakaa hapo masaa matatu mawili, atakuja secretary yoyote, mfanyakazi yoyote mle, nini hapa? Endelea kusubiri. Utakapo toka saa 2 mpaka saa 5, saa 6, wakati mwingine ndo haya lete. Haya ondoka. Kasubiriage. Unasubiri miezi mitatu minne, baada ya kufuatilia, njoo rekebisha hiki. Hata tusingetoa ushirikiano huo na kuwapata hasara ya mamilioni ya fedha ya nenda Dodoma rudi Mbeya, nenda Dodoma rudi Mbeya, lala hoteli, lala guest, tusingefuatilia kwa njia hizo. Bado kikosi kazi na Mbarikiwa sikuwa kuchukuliwa hatua hizi, sikuwa kuumizwa hivi kwa sababu ya hiki ambacho tunakifanya. Kwa nini sisi watu wanabadilika? Wanabadilika, sio maigizo. Njoni airport, njoni kwa wazazi wao, njoni hapa kanisa lipo, ulizeni majirani, muulizeni kila naye sali hapa, ulizeni tabia zake za kale na za sasa. Fuatilieni, sio fuatilieni, fuatilieni. Kweli watu kuacha bangi, kuacha madawa ya kulevya, kuanza kuwa wema, kuacha kukopakopa, kuanza kufanya kazi za mikono yao na kuwa na kipato chao. Kweli hilo linahitaji sheria nyingine. Jamani, sheria tuliyojaribu kufuata ni utu na wema. Umo kwa nini? Hapana, ni maigizo, hawezi watu kubadilika. Unataka huruma ya serikali tu, hawajabadilika hao. Unawatumia kama ngao ya kuonea huruma. Hapana, sihitaji huruma ya mtu, nahitaji mtu aamue kwa haki. Nisiishi duniani kwa sababu kuna mtu ananihurumia niishi. Niishi kwa sababu mtu huyu anajua naishi kwa haki. Sihitaji huruma ya mtu, sifanyi mabaya. Sifanyi mabaya wala sihamasishi ubaya. Najua anayeandamwa nini ni Mbarikiwa, na kwa sababu kuna vitu vingi vingi humo ndani. Lakini niwaambie, nina makanisa zaidi ya 50 kote Tanzania. Kama kitakachoshikiliwa ni hicho tu, Mbarikiwa fungwe, kanisa lifungwe, linaendeshwa bila usajili. Anayefungwa sio Mbarikiwa peke yake, mtafunga tu wengi wengi. Najua ukweli, wengi wakiona mateso na maumivu watarudi nyuma, lakini watakuwepo watu 5, 10, 20, 30, 50, 100, 200. Mtawafunga na mtaweka alama ya vizazi hata vizazi. Nimeshasema mara kadhaa, mimi sio Zumaridi nayejiita Mungu na kufundisha watu karate za kupigana vita vya Armageddon na kung'oa mizizi kwa kucha. Mimi nafundisha watu kufanya kazi na kuwa wema. Nafundisha watu kuacha bangi, kuacha sigara, kuacha pombe, kuacha zinaa na kuwakumbatia kwa gharama ya kila ninachopata. Naandika vitabu vya kila namna, nimetoa DVD, mke wangu anafanya kazi hapa. Pesa zote ninazopata ninafanya kusaidia watu hawa, kuwatenga na mazingira hatarishi. Baadaye wakisha stawi tunawatuma wakafanye kazi. Wakifanya kazi sehemu wanayoipata na wenyewe wanasaidia watu wengine. Wanabadilika kweli, sio maigizo. Njia inayobadilisha hii hapa kwenye Biblia, hii hapa.
Nikusomee hii hapa kwenye Biblia katika Matendo 5 mstari wa 42 nasema, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Silaha namba 1 tunayoitumia sisi kubadilisha watu, kila siku tunakutanika, kila siku, kila baada ya kazi mchana, kwa sehemu kubwa wote wanakuwa kazini kuanzia saa 10 muda wa kazi unapoisha kwa walioajiriwa na waliojiajiri wanaanza kupatikana kanisani kwenye maombi saa 10, saa 11, saa 1, saa 2, saa 3 tunasimamisha maombi, tunaanza kuongea. Umeendaje ulikokwenda? Umekutana na ugumu gani? Umekula, hujala, una mapungufu gani? Tunasolve. Hivyo vipo pia kwenye maandiko. Ndio maana watu wa zamani waliwahi kuwa na wokovu wa mabadiliko ya tabia. Nikusomee katika Matendo ya Mitume hiyo hiyo tena 4 mstari wa 32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Hii ni Biblia ndo tunayoifuata sisi. Ni kweli sisi hatuuzi viwanja, hatuuzi nyumba, lakini kila mtu anayefanya kazi akifanikiwa chochote anamnunulia mwingine mavazi, ananunua chakula. Jumapili sisi Koskazi sehemu kubwa kote tunakula pamoja, chakula kinapikwa pamoja, hata kama ni dhaifu, lakini tunakula pamoja. Na siku nyingine nyingi kama hatujapika pamoja, lazima tufuatilie kila aliyepo hapo, amekula, anavaa vizuri, anashindwa wapi kufanya kazi zinazosababisha faida. Tunajadiliana kila siku. Kwa njia hiyo lazima mtu ashawishike kuacha tabia mbaya, kwa sababu hakuna mahali anakoweza kuona upendo. Hakuna mahali anakoweza kuona upendo na kuwekwa karibu kama hivyo. Pointi yangu iko hapa. Serikali, hata kama nisingekuwa sijafanya mchakato wowote wa usajili, nilitakiwa niungwe mkono, nipewe motisha. Motisha wangu usiwe ni hivi nilivyoyumbishwa, nilivyopigizwa, kiasi cha kwamba nasema hivyo ndio unaharibu. Nilishaharibu kitambo, mpaka leo niko hapa nje, siko gerezani, hata sielewi imekuwa kuwaje, kwa sababu kwa mipango iliyokuwa imepangwa, hatua zilizojaribu kuchukuliwa, sielewi kwa nini niko hapa. Na kwa sehemu kubwa kifo cha mwanangu kimeua moyo wangu kabisa. Ninachojua, acha nisife na mambo haya moyoni, pengine yatafundisha watu watakaobaki. Msibaki huko, ameondoka lakini alikuwa na mambo moyoni. Mimi ndo maana nimesema kwa sura tofauti. Hoja yangu iko hapa. Serikali, hata kama tusingehujumiwa na ofisi ya msajili kusajili kanisa, hata tusingehujumiwa na wafanyakazi na maofisa wa ofisi ya msajili, naongea nataka, yani wao wanajua, na kama walihusika kutoa shinikizo la hatua hizi, wazitoe tu, zichukuliwe kubwa. Kama watasajili wao wenyewe kwa sasa, vielelezo bila shaka tulivyopeleka vinatosha. Katika maagizo mengine wanayotaka, no way out, hatuwezi, siwezi, na hata nikifanya vitasaidia nini? Mtoto wangu hayupo, vitasaidia nini? Vitasaidia nini? Kama nilikataliwa kusajiliwa, kwamba kufanya mema sio kigezo cha kusajiliwa. Kusajiliwa ni kusomea uchungaji, kusomea uchungaji. Na najua mimi sio sheria, ni mtu tu. Sheria Tanzania haipo Tanzania sheria ya kwamba lazima mtu ni mtu tu. Simbachawene alijaribu kusema tunajaribu kuangalia kwamba sasa wachungaji wawe wamesomea bungeni, lakini baadaye akaja akaliweka sawa, akasema rais amesema ili swala tuliache waendelee hivyo hivyo.
Ndo aliyejaribu kutaka kutengeneza sera ya wachungaji wao wamesomea. Tanzania haina sheria mchungaji kusomea, haina. Tanzania haina sheria ya kwamba kanisa msajili ndiye atakaye liandikia katiba, atakayeliandikia katiba kwamba lazima muweke kipengele cha kwamba mali alizotafuta mtu anakosali mahali zitadhaminiwa na mtu ambaye hajazitafuta. Hakuna sheria, ni mtu anayeamua na kusema ni taasisi, ni sheria ya jumuiya. Jumuiya inaongelea watu wakae, wajue, waone jinsi watakavyohusiana bila kuumizana, bila kuumizana. Sasa kwa mujibu wa Biblia hakuna mali inapotaka tunyang'anye mali za watu tunapotofautiana nao. Mimi ni mchungaji tangu siku nyingi na makanisa tangu siku nyingi. Vijana wangu zaidi ya 10, 15 wamesha tulikuwa nao wakaondoka, wameondoka na mali zao. Hatujagombana hata kidogo. Hatujapeleka kesi kokote, sijalalamika kokote kwamba wameondoka na mali. Wameondoka na mali ambazo zilikuwa za taasisi. Huko ni kuingiza migogoro katika jamii ambayo iko salama. Na siamini kwamba sheria za nchi ziko juu ya utu na haki na sheria ya neno la Mungu. Siamini. Siamini. Mungu aruhusu tuzurumu, tumnyang'anye vitu vya watu. Unaongea sana, unaongea sana, unajitakia mabaya. Sina jema, sina zuri ambayo liko ndani ya moyo hapa sasa hivi. Sina. Nimeshajaribu kutoa hata maelezo ya kwamba sio lazima wote tuwe hai, sio lazima. Wengine kuna haja tujiuzuru, hata kwenye mpira, hata kwenye serikali ambazo baadhi ya mawaziri wanakuwa na uwajibikaji kweli kweli. Akiona kuna kitu kimeharibika mikononi mwake hutaka kujiuzuru. Mimi nimeishi duniani, ningetamani pasiwe na uonezi. Nimeonewa mpaka mimi mwenyewe, nimeharibikiwa mpaka na mtoto. Mimi injili yangu na kuhubiri kwangu nilikuwa nasema uwezo wangu wa kulinda watoto, mtoto wangu, mke wangu, tukawa hatuna ushuhuda mbaya, tukawa tuko salama. Ndio ushuhuda tutakaowahubiria watu wengine na kuambia Mungu anaweza akawasaidia kama alivyotusaidia sisi. Huo ndio ulikuwa ujasiri wangu wa kuhubiri. Sasa naona ni kama imenishinda kulinda mtoto. Sioni sababu ya kwamba lazima niendelee kuwa mhubiri. Sioni sababu, imenishinda. Naona vema kumwomba kocha, kumwomba, naomba nijiuzuru. Najua hata kwenye mipira kuna kuwa na mchezaji anayetegemewa pengine, lakini baadaye akipata jeraha ukaa chini na kuinua mikono kwamba kocha, naomba ingiza mtu mwingine ajaribu. Pengine kocha akimwita akiona unategemewa wewe, anajaribu kumshauri umeumia wapi, wanamkanda kanda, wanafanyeje, hebu rudi uwanjani. Anaweza akarudi akamaliza mchezo, anaweza akarudi akaona jeraha linazidi, anakaa chini anasema hapana, naombeni nitoeni. Hicho aliomba Elia, sema nitoeni, nitoe Mungu. Sasa kwa sababu Elia unyenyekevu wake, nidhamu yake kwa Mungu ilikuwa juu, Mungu aliona kweli, alimruhusu, alimuondoa. Sisi wengine tutaendelea kuomba, atakaporuhusu tutaondoka, kama sivyo tutaendelea kuchechemea, lakini hakuna raha ya kuishi. Hata unayewaza unapanga usiku na mchana, tukamwekemo ndani. Hata hapa niko ndani, mtu wa Mungu, hata hapa niko ndani. Timiza tu hiyo furaha yako ulio nayo, timiza tu hiyo shauku ulio nayo, lakini hata hapa niko ndani, niko ndani, niko ndani. Yani hapa tukiniletea usajili huu hapa, hakuna raha yoyote ya huo usajili. Mwanangu hayupo, my dear, hayupo, kaondoka mwanangu kwenye mazingira haya, hayupo. Kwa hiyo sasa hiyo mipango unayojaribu kupanga, bila shaka umeachwa upange, ufanye, fanya. Lakini nasema serikali, hata kama nisingekuwa nimefanya mchakato ya kusajiliwa, nikahujumiwa na ofisi ya msajili, na masekretari na wafanyakazi walioko pale. Hata kama sikufanya, fuatilia kwenye ile klipu bomu hatari na Mbarikiwa eleza ndani nje rafu ilizochezewa alipotaka kusajiliwa. Fuatilia ile. Kama hujaelewa basi nichukulie hatua. Nichukulie hatua, chukua hatua, nifunge unavyotaka kunifunga. Nifunge. Nifunge unavyotaka kunifunga. Hata kama nisingekuchukua hatua hizo, nisingechukua hatua hizo, mtu wa Mungu, bado mchango wangu kwa jamii, mchango wangu kwa jamii, ningetakiwa kuungwa mkono, kupewa motisha. Nilivyojidhabihu, nilivyoishi kwa shida, mtoto wangu kaondoka, aliishi kwa shida, mke wangu ameishi kwa shida, ili tufanikishe ustawi huu. Basi nirudi tu kwambia, hata mchezaji huwa naomba kutoka nje ya uwanja kishaona amechoka ama pumzi imekata ama amepata jeraha kubwa. Mimi nitegemea kuona dunia ambayo haina uonezi. Tegemea dunia ambayo haina uonezi, lakini sasa hivi sheria, tafsiri ya, hakuna sheria iliyonipelekea mimi kufika hapa. Hakuna, hakuna, hakuna sheria. Ni tafsiri ya sheria aliyoamua kutafsiri kwa sababu amekalia kiti na ana uwezo wa kumfanya mtu chochote. Hiyo ndio iliyonifikisha hapa. Hii ndio iliyoniletea uharibifu huu nilioharibikiwa kwa kiwango hiki. Nitegemea, nitarajia. Najua wakati mwingine nitakuja kuleta kawa clip maalum, lakini nitegemea pasiwe na uonezi duniani. Na naombea neema yeyote ambaye Mungu atakufanya hivi. Nitegemea Mungu angetawala kwa neno lake. Kwa mfano huu ambao aliweka katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 11, sura ya 11 mstari wa 3. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndiyo mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Ningetegemea niwe mimi, lakini inawezekana sijakidhi vigezo, kwa sababu naamini hawa watakuja kuzuia uonezi ambao sasa hivi kuonea mtu sio kosa, ila kutenda mema ndio kosa, kwa mujibu wa tafsiri, sio kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa tafsiri ya sheria anayoitafsiri anayekuwa ana nafasi fulani. Sasa najua hawa Mungu atakapokuja kuwaruhusu watatimiza haya. Mimi ninaomba kujiuzuru mfano wa alivyoomba Yeremia. Naomba kujiuzuru. Hapana, kazi bado. Hapana, usiseme hivyo. Mi ndo niliye na jeraha, mi ndo niliyeumia, lakini sikuombi wewe. Huyu naye muomba akisema niendelee kuchechemea uwanjani, nitaendelea kuchechemea. Sikuombi wewe, sikuombi wewe. Kama kuna mtu pekee ambaye namhurumia ni mke wangu kwa sehemu kubwa. Watoto wangu nimeshawafundisha uwezo wa kujitegemea, watajitegemea, watapambana na wenyewe, akishindwa ataomba kujiuzuru. Lakini mke wangu ni roho yangu, kila nilichofanya ndo alichofanya, kila alichofanya ndo nilichofanya. Pengine huyo tu ndo niliye naye simama njia panda. Nani atangulie kuondoa? Kwa sababu akitangulia yeye, mimi nitaumia sana, taumia sana. Nikitangulia mimi ataumia sana. Ndo nasema Mungu, mapenzi yako yatendeke, lakini naomba kujiuzuru. Ni mimi nayeomba.
Sababu ningetamani kama ni kuishi basi walao ningeishi au nimuone mtu anayeishi kwa kusimamia haki kwa nguvu kiasi hiki. Yoyote anayemwonea mtu kuwe na namna fulani ya adhabu ya neno la Mungu na Mungu ambayo mtu huyo aogope kutenda mabaya. Sasa hivi watu wanaogopa kutokuwa na kazi, wanaogopa kutokuwa na cheo, anafanya fanya vya kufanya, kikubwa tu akumbukwe, aonekane. Kikubwa tu akumbuke, aonekane anafanya kazi nzuri. Kazi nzuri kuumiza watu, kazi nzuri kuonea watu, kwa sababu atakapoonea huko ana uwezo wa kupiga chenga kwenda kule na kujielezea tofauti, kujielezea tofauti. Mwisho wa siku anaonekana kaupiga mwingi, kafanya kazi nzuri, na mbingu zinanyamaza kama alivyonyamaza kwa Yohana Mbatizaji. Mungu alinyamaza kwa Yohana Mbatizaji, ainyamaza. Yohana anasema Yesu yeye ni nabii, hata kama hajaambiwa kwamba nimefungwa angejua kwamba nimefungwa, lakini anakuta Yesu kimya. Anatuma watu, kamwambieni Yesu ndo yule yule ambaye tulijua ndo ajaye, ndo niliyembatiza ni yule au sie? Yesu anasema wafu wanafufuka, viwete anatembea, wagonjwa wanapona, ili asiye na mashaka naye. Anasema, nitaka unisaidie, mbona nguvu sana, utaniachaje mimi hapa nikatwe kichwa? Yohana mwisho wa siku asema mapenzi yako yatimizwe, nijunga nisaidia, mapenzi yako yatimizwe. Yohana akakatwa kichwa. Kumbe na Yesu mwenyewe anasema upo wakati nitamwambia Mungu niepushie kikombe hiki, hata niepushia mpaka nitapigwa msalabani uchi. Kwa hiyo hata mimi ninaomba kujiuzuru hapa, naomba kujiuzuru, lakini nadhani Mungu anaweza siruhusu haya mpaka nikateswepo jela, mpaka niumiepo tena na tena, kwa sababu ninaumia my dear, naumia. Naomba msiye mkaniwekea maneno imetokea tokeaje. Hapana, sijui, lakini namuomba huyo aliyeruhusu mimi niwepo duniani, namuomba, naomba nijiuzuru. Mimi ndo nayeomba, sio wewe, sio aliyenipa kazi. Usiseme hiyo tunakuhitaji. Najua mnanihitaji, lakini sasa jeraha ni kubwa, ni kubwa. Akiniacha taendelea kuwepo, taendelea kuwepo. Lakini la sivyo, jaribupo na wewe pia. Jaribupo na wewe. Nijiuzuru mfano wa Yeremia alivyojaribu kuomba jiuzuru. Alivyojaribu kuomba jiuzuru, Yeremia 20. Jaribu kuomba jiuzuru, Yeremia 20. Yeremia 20 mstari wa 7. Sema, "Ee Bwana, umeniadaa nami nimeadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa. Kila mtu hunidhihaki, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu. Kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutuma kwangu na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuweko kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Usiongee Mbarikiwa, usiongee. Na mimi ndo ningetamani nisiongee kuliko wewe, lakini sie nikaondoka mkaanza kunitungia na kuniwekea maneno, au nikawekwa jela, msie mkaanza kuniwekea maneno. Niongee haya, wengine watakuja kuyaendeleza. Yeremia anajaribu kujiuzuru hapa, mstari wa 10. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Rafiki zangu wote wananivizia nisite. Husema, mshitaki nasi tutamshitaki. Huenda akahadaika nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda. Watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahaulika kamwe. Lakini e Bwana wa majeshi, wewe wajaribu Wajaribu wewe waona viuno na miono na mioyo. Nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Nijalie kuona kisasi. Usiombe kisasi, usiombe kisasi. Alisema usilipize kisasi, sio usiombe kisasi. Mimi sisemi naenda nachukua panga, wote walioniumiza, wote waliopelekea kwa namna moja na nyingine, ikatokea mpaka mwanangu, nainua panga, nainua bunduki, naenda kuwapiga. Hapana, nasema Mungu, wewe uliyesema tusilipize kisasi, bali kisasi ni juu yako, lipiza juu ya watu hawa. Haya basi. Basi, mimi haya nasoma kwenye Biblia, tafsiri yako ni nzuri, sawa. Ya njoo Yeremia hapa yuko kwenye maombi ya kutaka kujiuzuru. Sikia mstari wa 14. Anasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, na isibarikiwe siku ile alionizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza. Asijute na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yake siku zote nzito. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona tabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Yeremia anajaribu kujiuzuru. Anajaribu kujiuzuru. Najua baada ya hapo bado aliendelea kuongea, lakini akiwa amejiuzuru, ameomba kujiuzuru. Akiwa ameomba kujiuzuru. Na kwa vyote vile hatusomi Mungu alikuja kulipiza kisasi juu ya Yeremia. Walikuja kupigwa hayupo, walikuja kupata madhara yote aliyokuwa anaongea wakati hayupo Yeremia. Wakati hayupo Yeremia. Wakati hayupo Yeremia. Lakini pengine yupo mwingine aliyejaribu kujiuzuru, Ayubu. Yeye baadaye Mungu alikuja kumlipizia kwenye maisha yake mwenyewe. Ayubu alijaribu kujiuzuru. Naongea yote haya, lolote ambalo Mungu ataona vema na alifanye. Lakini hoja yangu ya msingi toka mwanzo nimesema serikali, hata kama sikufanya jaribio la kusajiliwa, sikuwa wa kuchukuliwa hatua hizi zilizochukuliwa, ama mkanyamaza wakati baadhi ya watu wananipigiza hivyo walivyonipigiza. Si kwamba naomba munihurumie, hapana, muone kama nina haki katika haya ninayosema. Ila kama sina haki, endeleeni kuupiga mwingi, endeleeni kuupiga mwingi, endeleeni na hayo ambayo ndiyo ya maana, endeleeni na hayo ambayo ndiyo ya maana. Huenda wakati fulani itakuja kuonekana na mimi na maumivu yangu na hasara yangu na wale watu ambao nimewasaidia vilikuwa vya maana. Inawezekana. Inawezekana. Nitumie nisome andiko la mwisho, Ayubu sura 7 mstari wa 13. Hapo nisemapo kitanda changu kitanituza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu, ndipo unitishapo katika ndoto na kunitia hofu kwa maono. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Ninadhoofika, sitaishi siku zote. Usinisumbue, kwani siku zangu ni kama uvuvio. Je, mtu ni kitu gani hata ukamtuza na kumtia moyoni mwako? Huyu Ayubu anajaribu kujiuzuru kwa sababu ya jeraha na maumivu alionayo. Kwenye ndoto utaona tu umefungwa, unaona tu unateswa, unaona tu mtoto, unafikiria mara kumi kumi, unaona kuumia tu, unaona kuumia tu. Kila kunapokucha unasema kuna haja gani? Mimi kumbuke nimesema sio lazima wote tuishi, sio lazima na mimi niwe hai, sio lazima. Nimejaribu, nilokuwa nataka lifanyike halijawezekana. Halijawezekana, nilotaka lifanyike halijawezekana. Mimi nilitaka Pasiwe na mtu anayeumia au kuonewa. Ikiwezekana mtu anapomwonea mwingine, Mungu kwa mkono wake huyu mtu ampige. Lakini Mungu kanyamaza, kaacha watu tunaoneana na kuumizana kwa namna zote, tukisema sheria ndo inavyotaka. Nikiwa naumia na nikiwa nachechemea, nikipata nafasi ya kufafanua tena nitaongea, lakini nisipopata, kwa sababu ya hawa wanaosema akiwa jela hata ongea ongea, nitakuwa nimeshaongea tayari, yanatosha. Bila shaka Mungu ananiacha hai, bila shaka Mungu ananiacha huru, hii niongee haya, nitakuwa nimeshaongea. Moyo wangu na shauku yangu ilikuwa iwe sauti ya Mungu, sauti ya mtu aliyetoka nyikani, ambaye kazi yake ilikuwa aitengeneze njia ya Bwana. Nami nilijua ni heri mtu atakaye uawa, atakayeteswa nyakati hizi, apate kupumzika baada ya taabu zake. Pamoja na yote na mwingi mnaopiga na raha mlio nayo duniani, lakini Bwana yu karibu kuja. Hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha.